Masombo, KTN.
Also in the same county, President William Ruto and his allies launched a scathing attack on former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of causing divisions in the country. The president and his deputy, Professor Kithure Kindiki, said the Kenya Kwanza administration had made great strides in making agriculture profitable. Our reporter Finnick Oluoch with that story.
President William Ruto, accompanied by his deputy Professor Kithure Kindiki, is on a two-day development tour of Meru County, but politics has taken center stage.
Mtu hana mpango, ati kazi yake Kasongo, oh, Ruto must go, oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana, hana mpango ya barabara. Huyo ndio mtu utashindana na yeye?
In a thinly veiled attack on former Deputy President Rigathi Gachagua, they accused him of lacking a clear development agenda and instead promoting tribal politics.
Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa, nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio.
Si mnajua kuna watu wengine niliwapatia kazi wakashindwa, wakaenda kuungana na makatel, wakaenda kuuza mambo ingine badala ya kupatiana mambo ya mbolea.
But even as the political jabs flew, President Ruto took time to explain some of his administration's achievements, especially in agriculture.
Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60, 65. Tumewafurusha wale makatel, tumebadilisha msimamo na tumeweka reform. Nyinyi mnajua mwaka huu kahawa ile ilikuwa inauzwa 65 shillings kwa kilo moja. Mwaka huu ilikuwa shilingi 100, 110, 120 ikisonga mbele.
To sustain the momentum, the head of state announced new measures, including the removal of taxes on yellow maize to reduce livestock feed cost and a national livestock vaccination rollout.
Sisi tukiwa Wameru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Wameru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi Wameru.
The president is expected to continue his tour with further engagements in the region amid growing political realignments ahead of 2027.
As we flag off the coolers.
Finnick Oluoch, KTN.
And Deputy President Kithure Kindiki is a man on the receiving end, slowly taking